Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi kingine tena cha tujifunze lugha ya Kiarabu, na ningependa kipindi hiki tutumie fursa hii adhimu kabisa kujua wewe ambaye umekusudia kujua lugha ya Kiarabu na unataka ujifunze kusoma herufi za Kiarabu mpaka uweze kuongea maneno ya Kiarabu, nifuate vizuri sana. Tumeombwa na watu wengi kuhakikisha tunafundisha masomo haya online, na sasa nadhani ni muda mwafaka sana mnaotufuatilia kupitia Instagram Mtavassy TV official page, na nyinyi ambao mnatufuatilia kupitia YouTube Mtavassy TV Tanzania, ni wakati wenu huu sasa wa kujifunza lugha ya Kiarabu na kuzungumza Kiarabu. Muislamu, asiyekuwa Muislamu, wote wanaweza kujua lugha ya Kiarabu na ni lugha ambayo itawanufaisha katika masala tofauti tofauti na kuweza kutanua wigo wa lugha wanazozizungumza. Sisi hatufundishi lugha kama ambavyo baadhi ya watu wanafundisha. Sisi tunafundisha lugha shortcut, na tumekusudia kufanya vipindi kufundisha lugha ya Kiingereza, Kiarabu na lugha ya Kifaransa insha Allahu taala. Nifuate vizuri, nadhani utapata kujifunza mambo mengi hasa kupitia lugha hii ya Kiarabu, lugha mama ambayo yenyewe hii ukiangalia tu herufi zake utagundua zina utofauti na herufi za lugha nyingine. Pia tutampata mwalimu ambaye atatufundisha lugha ya Kichina. Kiarabu wanasoma kutoka kulia kuja kushoto. Tumezoea herufi za Kiingereza tunasoma kutoka kushoto kwenda kulia, lakini wenzetu wa China wanasoma kutoka juu kuelekea chini. Nifuate vizuri ili uweze kupata faida hii adhim kama darasa lilivyo baada ya tangazo fupi. Naam, ili tujue Kiarabu lazima tujue hizi herufi tuweze kusoma ili communication ziwe vizuri. Tulikuwa tunaweza kufundisha mtu ajue kuongea tu Kiarabu, yaani anakiongea tu bila kujua kiandikwa hivi, lakini tutakuwa hatujatimiza faida kwake. Insha Allahu taala, ukinifuata vizuri utakuwa umevuna jambo. Hii ni herufi alifu. Alifu Waarabu wanaita alifu. Hii ni herufi bau, Waarabu wenyewe wanaita bau. Ni vizuri ukiziandika kwenye daftari yako au counter book, alafu kisha ukawa unaandika na baadhi ya maelekezo nitakayokuwa ninayatoa. Utaona chini ya hii herufi bau nimeweka nukta, ndivyo inavyokuwa. Hii b nimeiweka ili wewe uweze kujifunza kitu. Nimeweka chini ya herufi zote. Herufi hii ni t, ni te. Sisi tumezoea kusema te, lakini wenyewe Waarabu wanatamka tau, tau, tau. Hii alif, hii bau, hii tau. Ndio maana nimekuandikia chini t ili kukumbusha kwamba hii ni tau. Kwa hiyo kama una kaunta lako umezinukua herufi hizi vizuri, basi nikuombe ili upate faida zaidi, utaiandika tau, utaiandika hivi tau, tau. Ya mimi nimeandika tu a sign, alama ambayo itakujulisha kwamba hii inatamkwaje. Hii bau uandishi wake yenyewe tayari ipo mchoro wake kama unavyoonekana, na ina nukta moja chini, na ni herufi pekee katika lugha ya Kiarabu yenye nukta moja chini. Hii ni bau. Mimi nakuwekea b hapa ili kukumbusha kwamba hii ni herufi bau. Unaweza ukaiandika hivyo kwenye kaunta lako, utaandika alif alafu utaandika bau, alafu hii wenyewe wanasema harfu tau. Harfu tau muonekano wake ni huu tau, mchoro wake ni kama wa herufi bau, lakini wenyewe una nukta mbili juu. Ni herufi pekee ya lugha ya Kiarabu ambayo imefunuka, yani haijafungwa duara wala haina meno na ina nukta mbili juu, tofauti na herufi nyingine tunaziona hapa. Kwa mfano hii hapa kafu yenyewe Ina kiduara ndiyo ina nukta mbili, lakini hii ina nukta mbili lakini haina duara, imefunuliwa. Nasema kwa upana kidogo wakati ninakufundisha ili uweze kujua tofauti baina ya herufi moja na herufi nyingine. Nadhani utakuwa unanipata vizuri. Kwa hivyo hii wanasema alif, hii bau, hii hapa tau, na kuwekea alama T ili uweze kugundua namna ya utamshi wake. Na hii hapa ni thau kwa TH, thau, thau, hii harfu thau, harfu thau kwa TH. Na hii ni J, J au G ya Kiarabu, wenyewe wanaita jim, wanaita jim. Hii jim, aidha kwa J au kwa G, huwa inaandikwa hivi jim. Sisi tungesema hivyo jim, na wenzetu wazungu wao kama wangeiandika hivi, basi wangeiandika hivi jim kwa double E katikati, jim. Hii ni jim. Sawa, nifuate vizuri. Na hii hapa ni hau, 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 hau. Inatokea kooni hapa, ha, ha, hau, hau. Na hii ni khau kwa KH, kha, khau, khau kwa KH, kha, kha, khi, khu, kha, khi, khu, wanatumia hii. Na hii hapa utaona nimekuwekea KH hapa ikukumbushe kwamba hii ni khau. Ukiweza kuandika pembeni kwenye daftari lako, tena wewe ziandike kwa urefu kutoka chini, kutoka juu kuelekea chini. Kwa hiyo utaandika alifu, alafu utaiandika chini yake alif, au pembeni yake utaandika alif. Ba utaiandika pembeni yake utaandika ba. Mimi nimeandika hivi kwa urefu ili niweze kufundisha darasa langu vyema vyema hivi, alafu baada ya muda nitakujuza. Hii ni dali. Sisi tumeweza kusema dalu, dalun. Hii harfu dalu, dalu, dalu. Hii dhalu kwa DH. Hapa nimekuwekea D, lakini hii ni DH. Dhalu kwa DH. Harama hii ni re. Hii huwa inaitwa rau. Waarabu wenyewe wanaita arrau, rau, harfu rau, rau. Hii ni kwa r. Alafu herufi hii ni z, zai, zai, zai. Hii ni za, za. Utaona harfu zai, harfu zai hii. Alafu hii ni sini, inawakilishwa na s, inawakilishwa na s, sin, inawakilishwa na s, sin. Na hii ni shini, inaitwa herufu shin. Alama yake ni meno matatu haya, alama yake ni meno matatu haya, na ina nukta tatu juu, lakini alama yake ni meno matatu tu ambayo hayana chochote. Hili ni jengo tu ambalo limewekwa, isikubabaishi. Hii ni harfu swadi, swad, swad, S W. Kwa sisi tungesema kwa S W, swad, swad. Na hii ni DW, doa. Kutamka kwake ulimi, ncha ya ulimi itagusa kwenye ufizi, kwenye fizi, ufizi. Doa, doa, doa. Au utatamkia pembeni huku doa, doa. Utaleta ulimi pembeni, utagusa kwenye magego yanapoanzia kutoka kwenye jino chonge, maeneo hayo, dodi, dodi. Na hii ni toa, unasemea katikati ya ulimi T W, lakini hii hatusemi twa, tunasema toa, toa, toa u, toa u, tunasemea katikati ya ulimi. Harfu hii inaitwa toa u, inatamka katikati ya ulimi, toa, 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 katikati ya ulimi ndiko inakotamkiwa herufi hii. Na hii DHW, dhoa, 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 inatamka dhoa. Hii ni ain, herufi pekee inayotoka kwenye mwamba wa pua. Ain, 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 kwenye khashyumu huko. Hii ni ghain, ghain, GH, ile ya ghala, ghala la chakula, ghala la chakula, ile gha Ndio inatumika hii herufi ya kwanza hapa GH. R. Wanasema ghain. Hii ni ain na hii ni ghain. Hii herufi Waarabu wenyewe wanaita fau. Harfu fau inawakilisha herufi fei katika herufi za kawaida hizi. Na ukumbuke na unielewe vizuri, nimekuwekea hizi B, T, F, T, H, J, G, H, K, H kwa sababu maalum. Yaani hii bau katika herufi za kawaida pia ni sawasawa na b katika herufi hizi za Kizungu, na hii tau katika herufi ukizileta katika herufi za Kiswahili au Kizungu utaikuta inawakilisha t. Kwa hivyo nimekuwekea ili uweze kusoma kiurahisi na pia ikukumbushe kwamba katika herufi za kawaida ungetumia herufi gani kujua hizi. Utaona maajabu ndani ya wiki 3 tu unaweza kusoma herufi za Kiarabu. Mimi nakwambia popote patakapoandikwa Kiarabu utaweza kusoma baada ya kumaliza somo hili. Fau, fau, fau. Hii wenyewe wanaita fau ikiwa haina chochote, haina zile irabu, zile vowel. Na katika herufi hii ya fau inawakilishwa na herufi fei kutokana na herufi za Kiswahili au za Kizungu, inawakilishwa na herufi fei. Kwa hiyo hii ni fau, inawakilishwa na fei. Na pia kuiwakilisha fei katika herufi za Kiswahili au Kizungu pia ni alama yake hapa. Ukiona tu F unajua kwamba hii inawakilisha F, hii herufi inawakilisha fei. Kwa hiyo utaandikia fau, lakini herufi ya kwanza hii ambayo tunaitumia hii ndio herufi ambayo inawakilisha katika herufi za kawaida. Nitakuandikia hapa, utaona baada ya muda. Fau. Hii qaf, qaf na q hazifanani. Mimi nilijaribu tu kuambatanisha habari hapa. Kiutaratibu q inatamkwa kikawaida tu, lakini hii huwa inatamkwa kokooni, kwenye halq, kwenye halq. Kha hapa unapotamkia khe, inapotoka herufi khe ndipo inapotoka herufi qa. Hii inatamkwa qaf, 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 qa, qa, qaf. Ambako unatamkia kha ndipo unapotamkia qa. Qaf, khau, sehemu yake inapotokea ni sehemu moja. Hii ni kha, hii ni qa, qa, qa. Kwa hivyo hata kuiwekea hii bado hatujatendea haki, hatujatendea haki, bora tuache. Hii ni kaka K. K ya Kiarabu ndiyo hii, K ya Kiarabu ndiyo hii. Sasa hapa utajifunza kitu. Waarabu hii wanaita kaf, kaf. Hii ni qaf, hii ni kaf. Hii inatoka kooni, hii ni kaka ya kawaida ambayo tunatumia K, inawakilisha herufi K. Na hii hapa ni harfu lam, lam, lam. Hii ni lam, inawakilisha L katika herufi za kawaida. Lam, L, lam. Hii inaitwa harfu lam, kama mkongojo ambao umegeuzwa kwa chini halafu ukielekezwa kushoto. Hii ni mim. Mim katika herufi za Kiswahili au herufi hizi za Kizungu ingeandikwa M. Kama ingekusudiwa mimu ingeandikwa M. Kwa hivyo mimi nitakufundisha kuifahamu mim, uiambatanishe na M, mim, M. Kwa hiyo ukiona hii herufi fahamu kwamba inawakilisha mim na uifahamu kwamba hii inaitwa mim. Unaweza ukaandikia hapo kwenye daftari yako mim. Kama nilivyosema, herufi zote hizi ni vizuri ukiziandikia kama ninavyozitamka. Nuni, hii ni nuni. Waarabu wanaita nun, herufi yao hii nun. Kwenye Kiarabu herufi yetu ndiyo hii nun, na kwenye Kiswahili au Kiingereza tunasema eni, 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 na hii huku ndio nuni. Kwa hiyo hii nun, hii hapa eni inaiwakilisha. Ungeandika hivi nun hivi, au Kiswahili nun, ungeandika hivi. Kwa hivyo inawakilisha herufi eni. Hii wau inawakilisha W, wau, W. Utashangaa niweka double H hapa, hii H moja na hii H moja, lakini hii ni he nyepesi, h u, h u nyepesi, na hii hapa ni h u, h u, h u kwa uzito kabisa, h, h, Ile sauti inayotokea tumboni, kifuani, ha ha, inatokea tumboni hiyo hau. Hii ni nyepesi na hii ni nzito. Mwisho kabisa kuna herufi mbili hizi. Hii hapa inaitwa hamza. Utashangaa hii ha hau na hii hamza sasa zitakuwa zinasomwaje? Utaenda kuona huko kwamba hii inasoma kwa sauti ile ya vowel a, a i u, inasoma kwa vowel ile hii. Alafu hii alifu hii ni herufi ambayo imeazimwa tu hapo kiutaratibu. Hakuna herufi alifu ambayo inakuwa na fatha, kasra wala dhama. Nitakwenda kuwafundisha mbele huko mtakapokwenda kuona. Wakati tunasoma mwanzoni, tutakuwekeni fatha, kasra na dhama na vitu vingine. Kwa wale ambao wameanzaanza watakuwa wanajua, na kwa wale ambao hawajui kabisa, basi wataenda kufunguka huko mbele. Hiki ninachokisema baina ya herufi hamza na hii alifu. Hamza hii wenyewe wanaita hamzatu, na hii hapa ni herufi yau. Yau, herufi hii yau ina nukta mbili chini. Kwa mchoro wowote utakaoukuta umewekwa, aidha umewekwa hivi umekatwa, aidha umekatwa hivi, aidha umekatwa hivi, lakini ukaja kwa nukta mbili chini itakuwa ni yau. Ukiona u ina nukta mbili juu, basi hii fahamu itakuwa ni inakusudiwa tau, na vile vile ukiona nukta tatu juu itakuwa inakusudiwa thau. Ni hivyo. Hiyo ni jambo la tambihi tu ninawapatia kwa aina yote ya mchoro wa aina hizo nilizoziweka hapo chini, lakini ikiwa duara ndio itakuwa kafu na tutakuwa tunaelekea sehemu nyingine. Sasa nifuate, tuzisome kwa pamoja herufi hizi, tuisome kwa pamoja herufi hizi. Alif, sema alif. Bau, sema bau. Tau, sema tau. Thau, thau. Jim, jim. Hau, hau. Khau, khau. Dalu, dalu. Dhalu, dh, dhalu. Rau, rau. Za, za. Sin, sin. Shin, shin. Swadi, swadi. Dodi, dodi. Ta, tau. Dhau, dhau. Ain, ain. Ghain, ghain, ghain. Fa, fau. Qaf, qaf. Kaf, kaf. Lam, lam. Mim, mim. Nun, nun. Wau, wau. Hau, hau. Hamza, hamza. Yau, yau. Nadhani kwa leo utakuwa umepata faida iliyotimia. Wajuzi ndugu jamaa na marafiki kwamba tunajifunza Kiarabu kupitia Mtavassy TV online, na sasa tunasoma herufi za Kiarabu. Awahi masomo haya mapema kama ana nia ya kujua Kiarabu ndani ya muda mfupi, insha Allahu taala. Wiki mbili tu tatu tunasoma hizi herufi na namna ya kuziunganisha. Wiki ya tatu, wiki ya nne tunaanza kusoma lugha moja kwa moja, japokuwa mtaanza kuona baadhi ya video zinafundisha lugha ya Kiarabu katika sarufi, lakini masomo hayo si maalum kwa watu hawa ambao wanaanza kabisa beginners, hapana, lakini itakuwa ni kwa watu wa level ya katikati, ndio tutakuwa tunawapelekea baadhi ya masomo utakayoyaona, na masomo haya yanayohusu kuzijua herufi mpaka kwenda kuzisoma yatakuwa yana mtiririko na playlist ya pekee yake. Kwa hivyo wajuze ndugu jamaa na marafiki ambao wanataka kujua Kiarabu, una mtoto wako anataka kujua Kiarabu, hii ni fursa adhimu ya kuitumia. Unaweza ukamsimamia kuziandika herufi hizi na kuzitamka vizuri, kisha baada ya hapo akaendelea kufuatilia masomo yetu na atapata manufaa yake.